ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، أمة الإسلام، hakika tunapoisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam twakuta kwamba twapata faida mbalimbali na mafunzo mbalimbali kutokamana na yale ambayo yaliyomtokea yeye na masahaba wake walipokuwa waitangaza na kuieneza dini hii ya Kiislamu. Tabu ambazo walizozipata, mitihani tokea aanze kusimama na kujitangaza ya kwamba ametumilizwa na Allah kuwa ni mtume na kuwaonya jamaa yake, akaambiwa tabban laka ya Muhammad alihadha jama'tana, mwana kuangamia Muhammad, ndilo uliotukusanyisha sisi hapa hili kuja kutuambia. Taban mitihani ilianza, misukosuko ikamwanza, yeye akaanza kutingiswa na masahaba wake wakaanza kuadhibiwa. Kosa ni kwamba wao wameufuata Uislamu wakata ibada ya milla ya kikufari ya Kiislamu. Taban watu waliadhibiwa, akawa hana la kufanya, akawa awapitia watu wake wakiadhibiwa, akisikitika awaambia familia ya kina Yasir na mamake Sumaya, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini bwana enyi watu wa Yasir, pepo ndiyo makazi yenu mtakayoipata. Subhanallah. Kina Khabbab ibn al-Arat watu wakawa wasilimu siri, adhabu inaenea, akiswali wapigwa kwenye Al-Kaaba, mpaka Abu Bakar awaambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, jamani mwamuua mtu kwa sababu asema rabbi Allah. Madhilla yalizidi, watu wakagura kwenda Habash, wakafuatwa huko huko Habash. Allah akawanusuru mpaka mfalme wake wa Habash Najashi akasema, wallahi haya ambao nilosomewa na hawa ambao wafuasi wa huyu Muhammad yametoka sehemu moja na yale mafundisho ya Nabii Isa, na lau kama nitakwenda nikutane naye huyu ambaye alikuja Makka akawa yeye ni mtume, basi ningemuosha miguu chini ya nyayo zake.
Allahu akbar. Abu Sufyan aulizwa na Hirakla, huyu ambaye ankuja adai kwamba yeye ni mtume, kila siku wafuasi wake wazidi au wapungua? Akamwambia kwamba hawa kila siku wazidi. Akaambiwa ni kweli. Haya yote twayasoma ni miongoni mwa yale ambayo yaliyotokea Makka. Watu wakagura wakaenda Madina, wengine wakatangulia wakafika Madina, lakini bado adhabu yawafuata mpaka ikabidi ya kwamba sasa watu wapambane uso kwa uso katika vita vya Badri. Wale wakajitayarisha, na mtume na watu wake na uchache wao wakajitayarisha, hana la kufanya. Ajiona idadi yake ni watu 313, halafu akiwaangalia wale ni watu 1000 na watu ambao ni yani wako barabara kabisa, lakini hakufanya kitu. Aliinua mikono yake akawa katika arish, jumba la farasi au jumba la ngamia, yuko ndani waomba, mpaka Abu Bakar amwambia, ya Rasulullah, sitosha dua yako ishakabaliwa. Hawa ikiwa pambana na dini ya Allah hawawezi. Na huku amwambia Mola wake, Allahumma in tuhlik al-isabata al-yawma lan tu'bada fil ard, ewe Mola, kikosi hichi kikiangamizwa utaabudiwa na nani katika ardhi? Walioko Madina waliobakia wanawake na watu madhaifu, nani dini itapata nguvu wapi? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa jawabu ya kumkinaisha alipomwambia sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Sayuhzamu aljam'u, tutawaangamiza wote, wa yuwalluna ad-dubur, na watageuza migongo watakimbia. Na naam, nusra ikaja kwa imani ya masahaba na nusra ya Allah. Allah akawakumbusha ndani ya Qur'an, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adillah. Ukaja mtihani wa Uhud, hali ikawa ngumu, Allah akawasamehe baada ya kufanya makosa. Ukaja mtihani wa Ahzab, ikawa katika hali ngumu, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa nusra. Tena awaeleza hali ambao waliokuwa nayo, na sisi hali ile tunapoisoma sera ya mtume twapata ibra namna hawa watu masahaba walivyopata tabu katika kuibeba dini ya Allah. Allah tuambia, idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhunun hunalika ibtuliya almu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Walitikiswa, lakini Allah akaleta nusra yake. Kwa nini wampata nusra? Kwa ajili ya imani yao ilikuwa ni ya kweli. Vita vya Khandak wakaweza kufunga matumbo yao kwa ajili ya njaa ilivyoshika na baridi ya Madina na kuchika mitaimbo na kutimba mahandaki, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombea dua wale waliokuwa nao, asema Allahumma la aisha illa aishu al-akhirah farhamil ansara wal muhajira, ewe Mola, hakuna maisha kama maisha ya akhira, warehemu muhajirin na ansar. Na wao wakimjibu Mtume wamwambia nahnu alladhina bay'u Muhammadan ala aljihadi ma baqina abada. Hali ikenda mpaka ikafika wakati kule walikofukuzwa Makka, ayuha alahibba, wakapata nguvu tena ya kurudi na kuiteka Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Madina ajiandaa kurudi Makka kuiteka, amwambia Mola wake Allahumma khudh ala absari Quraish fala yarawni illa baghtatan, ewe Mola yafunge macho ya Makuraish wasinione isipokuwa ghafla. Wametoka katika hali ya madhalili, hali ya kuteswa, Hapana budi leo waingia Makka aizza. Mpaka Abu Sufyan amekaa kando aangalia jeshi la Waislamu akiwa na Abbas ibn Abdul Muttalib ammi yake Mtume, amgeukia, yani Abu Sufyan amgeukia Abbas amwambia, ya Abbas, inna ibn akhika qad asbaha malikan, mtoto wa mwanayo leo ankuwa mfalme na umma huu. Amwambia, innaha nubuwa, si ufalume huu, huu alikuwa nini? Utume. Yote haya yakapatikana, Uislamu ukaendelea. Wakati wa masahaba zikaja dola za Kiabbasia, zikaja dola za Kiumawiya, mpaka ukafika Spain na mpaka ukafika Rome. Yote haya walikuwa tayari washahidiwa. Kilichofanya nusra hii ikapatikana ni ipi? Kilichopelekea kukapatikana futuhat ambazo si za kawaida mpaka ndani ya kasru ya Kisra, mpaka Kaisar akakimbia, ilikuwa ni ipi? Ni athari ya iman na ni athari ya taa, ndiyo izzi waliipata. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghayna al'izzata lighayri alislam adhallana Allah. Izz ndiyo iliwapelekea mpaka wakafika hapa. Athari ya taa, athari ya misimamo. Allah akawapa mitihani na hawakurudi nyuma, wakaendelea. Akawaambia, nyinyi mwaona pepo hii mtaipata kiholela holela? Am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathum alba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu mata nasrullah. Hivi ndivyo hali ambayo ikhwa alkiram ilivyokuwa. Yote matunda yalipatikana. Kuna ambao matunda yale waliyapata wakayaona, na kuna ambao hawakuwahi kuyaona matunda ya yale katika uhai wao, lakini akhira wakawa kule wamekwenda kuona matunda makubwa. Allah akawaita minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Hawakurudi nyuma sahabatu rasulillah. Haya yote ikhwa al-a'izza ni thamaratu at-ta'a wa atharu al-istiqama. Haya yote tulieleza yamepatikana kutokamana thamaratu at-ta'a, matunda ya kumtii Allah, wa atharu al-istiqama, na athari ya kudumu kwao katika dini ya Allah. Ayuha al-ahibba, msije mkasahau haya yote tuliyozungumza. Twaunganisha maudhu ambayo tulianza katika khutba iliyopita, thamaratu at-ta'a wa atharu al-istiqama. Haya yaliyopita ilikuwa ni madkhal, kama kiunganishi na introduction ya kuingia na kuendelea katika maudhu. Kama tulivyosema ya kwamba leo tutataja miongoni mwa matunda haya na miongoni mwa athari hizi zilizopatikana kwa ajili ya taa na kwa ajili ya istiqama. Athari ya kwanza, an-nasru ala al-adu. Athari ya kwanza ambayo inaonekana na tunda la kwanza linaloonekana kwa Waislamu wanapokuwa katika taa na kudumu katika ibada ni kwamba an-nasru ala al-adu, Allah anawapa ushindi, anawapa nusra ya kuwashinda maadui zao. Kama nilivyoeleza sasa hivi sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyoanza Makka na mpaka waliporudi Makka katika fathu Makka. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika suratu Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tansurullaha, endapo mutasimama mumnusuru Allah kikweli kweli, yansurkum, yeye amewapa ahadi ya kwamba atawapa nusra. Sasa ayuha alahbab, ndani ya aya hii Twalinganiwa kitu gani? Allah atulingania kitu gani katika aya hii? In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Asema mwanachuoni al-Allama Abdurrahman As-Sa'di katika tafsiri yake, wa hadha amrun minhu ta'ala lilmu'minin an yansurullaha bilqiyam bidinihi. Asema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di katika tafsiri yake, hii ni amri ya Allah kwa waumini wafanye jambo gani? Wainusuru, wamnusuru Allah kivipi? Bilqiyam bidinihi, kwa kuisimamisha dini yake, wad'awati ilayhi, na kuilingania dini yake, kuieneza, wa jihadi a'daihi, na kupigana jihadi na maadui zake, walqasdi bidhalika wajha Allah, na yote haya wakusudie kutafuta radhi za Allah. Hii ndiyo kuinusuru dini ya Allah. Fa innahum idha fa'alu dhalika, wakifanya hayo, nasarahumullah, Allah atawapa nusra, wa thabbata aqdamahum, na atazithibitisha zile nyoyo zao. Ayuha alahbab, huku ndiko kumnusuru Allah, kuinusuru dini yake, kuilingania dini yake, na kuitetea dini yake, na kuifuata dini yake. Hii ndiyo maana ya kumnusuru Allah alosema katika aya hii, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Hebu tuangalieni masahaba, hawakuinusuru dini ya Allah kisawasawa, hawakusimamisha dini ya Allah na amri zake na kujiepusha na makatazo, tabaan ndipo wakapata nusra. Jamani, sisi ikiwa leo twaitaka nusra, twaitafuta nusra, tutaipata vipi nusra ikiwa sharti ya Allah tuifuati? Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja baadhi ya aya ndani ya Qur'an aliposema katika suratul Hajj ya kutoa ahadi, wala yansuranna Allahu man yansuruh, na hakika Allah atamnusuru yoyote ambaye atakayesimama kumnusuru yeye. Na kumnusuru yeye ni vipi? Na kwa kuinusuru dini yake na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala laqawiyyun, ni mwenye nguvu, hashindwi, la aziz. Jamani, yataka tuwe na ibra. Mwenye kunusuru ni Allah, si wingi wa watu, si silaha, si lolote, ingawa mengine yakuwa ni sababu, lakini jamani, wallahi ya kwamba anayenusuru ni Allah, na Allah ametupa ahadi ya kwamba atatunusuru tukiinusuru dini yake. Suala tujiulize, sisi kuko tayari kuinusuru dini ya Allah kwa njia yoyote? Sisi twainusuru dini ya Allah na twajua ya kwamba thamaratu taa wa atharu al-istiqama an-nasru ala al-adu, miongoni mwa matunda yanayopatikana katika mja kumtii Mola wake na amri zake na athari za istiqama, Allah atatupa nusra. Ikiwa leo nusra hatujaipata, kasoro iko wapi? Waliyadhu billah. Je, ni wa kumlaumu Allah au wa kuzilaumu nafsi zetu? Allah subhanahu wa ta'ala asema, atoa ahadi, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni wajibu wetu sisi kuwanusuru waumini. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi ni wenye kuwanusuru mitume yetu na wale ambao ni waumini wa kweli. Allah asema tutawapa nusra. Wasema ahlul ilm, falamma aslaha an-nasu umurahum, watu walipozitengeza hali zao wakaziweka katika taa, wasadaqu fil istighatha, wakawa ni wa kweli wa kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nasarahum ala aduwwihim nasran aziza, Allah aliwanusuru kutokamana na maadui zao, tena nasran aziza. Ayuha alahibba, ilikuwa kwa Waarabu, kwa Waislamu Ni jambo la ndoto ya kwamba wao wende mpaka Fursi, wende waiangushe dola ya Kifursi, wende waiangushe dola ya Kirum, mpaka katika Maarakatul Qadisiyya Mafursi wameweka ndovu karibu 100 wako mbele, wao wako nyuma, ili kuwazuia Waislamu wasiweze kuwadhuru. Lakini wapi? Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin wala yansuranna Allahu man yansuru. Ayuha alahibba, yote haya ni iman, yote haya ni yaqin, yote haya yalipatikana kwa masahaba kwa athar za taa na istiqama. Mpaka leo ukiambiwa masahaba walivuka na farasi juu ya mto wa Dijla wakaenda kuingia katika palace ya Kisra, huamini. Utasema Ustadh Naaman, anto wapi story hii? Rudini katika vitabu vya tarikh. Ayuha alahibba, atharu at-ta'a wa thamaratu al-istiqama, athari za kumtii Allah na matunda ya istiqama. Namaliza katika kueleza nukta hii ya kwanza, miongoni mwa matunda ya taa, miongoni mwa athari za taa zinazopatikana katika umma na matunda ya istiqama, an-nasru ala al-a'da. Allah ametoa ahadi, matunda na natija, tutaweza kuwashinda maadui. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema katika kitabu chake Ighathatul Lahfan maneno haya, asema ya kwamba walilabdi min al-uluwi bihasabi ma ma'ahu min al-iman, mja anapata ulwa na utukufu kulingana na imani alonayo. Mja anapata utukufu na ulwa si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya nini? Ya iman. Allah asema katika suratu Ali Imran, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, nyinyi ni watu wa juu na wenye ulwa katika ardhi, lakini sharti muamini. Akasema al-Imam Ibn al-Qayyim, walahu min al-izza bihasabi ma ma'ahu min al-iman wa haqa'iqihi. Mu'min ana izza na utukufu kutokamana na iman na ukweli wake. Allah akasema walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin, izza iko kwa Allah na mtume wake na waumini wake. Akasema Ibn al-Qayyim, wakadhalika ad-daf'u 'anil 'abdi wa huwa bihasabi imanihi, kule Allah kumtetea na kumkinga na kumdafi mja wake, yote hiyo ni kwa sababu ya nini? Ya iman. Allah asema katika Qur'an, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, Allah ni mwenye kuwatetea na kuwakinga wale ambao walioamini. Vile vile alkifaya, kutoshelezwa, yatokamana na iman. Allah atuambia katika Qur'an, ya ayuha nabi hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Vile vile an-nasru wat-ta'yid al-kamil inma huwa li ahli al-iman. An-nasru al-kamil, ushindi uliokamilika na nguvu ni kwa sababu ya iman. Allah asema ndani ya Qur'an, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi ni wenye kuwanusuru Waislamu na wale ambao walioamini hapa ulimwenguni na kesho akhira. Na ndiyo Allah akasema fa'ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu dhahirin, tukawapa nguvu wale walioamini waumini kwa maadui zao, wakawa ni wenye kushinda. Kwa hivyo ndugu zangu, athari ya kwanza ya taa, tunda la kwanza la istiqama Waislamu ambalo tulioahidiwa tutalipata, an-nasru ala al-a'da, ya kwamba tutakuwa ni wenye kuwashinda maadui. Halafu akamalizia akasema walihadha idha usiba al-abdu bimusiba, asema Ibn al-Qayyim, mja akifikwa na msiba na mitihani, binafsi nafsihi, kwenye nafsi yake, au malihi, au mali yake, Au biidalati alayhi aduwihi, au biidalati aduwihi alayhi, au adui kumvamia, fa innama hiya bidhunubihi, yote haya huwa ni kwa sababu ya madhambi yake. Imma bitarki wajibin, imma amefanya dhambi kwa kuwata jambo la wajib, au fi'li muharramin, au kufanya jambo la haramu, wa huwa min naqsi imanihi, na huwa ni upungufu wa imani yake. Ayuha alahbab, hebu jiangalie wakati mitihani inapokufika wewe, nafsi yako, aila yako, jipige screen ujiangalie uko katika hali gani, kwa sababu asema Ibn al-Qayyim, falmu'min aziz, mu'min ni mtu aziz, mtukufu, alin, ambaye yuko katika daraja ya juu, muayyadun, anayetiwa nguvu na Allah, mansurun, mwenye kupata nusra za Allah, makfiyun, mwenye kutoshelezwa, madfu'un anhu, na mwenye kulindwa, bidhat aina kan, ni mwenye kulindwa popote alipo. Muumini walindwa, hapati tabu. Walau ijtama alayhi man biaqtariha, hata akiwatu wa ulimwengu mzima wakimkusanyikia, anapokuwa na iman, anapokuwa ni mkweli, atafaulu. Ndugu zangu Islam, hii ndiyo thimar, tunda la kwanza, athari ya kwanza ambayo iliyopatikana kwa masahaba na Mtume, kama nilivyoanza kutoa mifano, na itakayopatikana kwetu sisi endapo tutakuwa waumini wa kweli wa kufuata amri za Allah na tuweko tayari kuihami na kuidafi dini ya Allah. Ayuha alahibba, min athari at-ta'a wa thamarati al-istiqama an-nasru ala al-a'da, miongoni mwa athar za kumtii Allah na matunda ya istiqama ni kwamba umma utapata nusra. Leo ikiwa nusra tuiimba, leo ikiwa nusra tuiomba, tunakosa gani? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah, wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, khutba pili ni min babi dhikra, katika mlango wa kukumbushana. Khutba iliyopita tulikumbushana, na leo bilmunasib ni aula zaidi tukumbushane. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa Muharram, ni siku ya Ashura, Tasua, na tutarajia kesho ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, ni siku ya Ashura, ambayo ndani ya Uislamu tumewekewa ibada ya kufunga katika siku kama hii, kama ambavyo alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akawapata Mayahudi wafunga, kama ilivyokuja katika hadith alipokea al-Imam al-Bukhari, akawaambia na kuwauliza Mayahudi, ma hadha, mwafunga nini nyinyi? Qala hadha yawmun salihun, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha yawmun salih, hii ni siku nzuri leo. Katika riwaya nyingine, hadha yawmun adhim, hii ni siku ambayo tukufu, najja Allahu bani Israil min aduwwihim fasamahu Musa, Allah aliwaokoa Banu Israil na adui wao Firaun, Musa akaifunga, akasema ana ahqqu bi Musa minkum, minna haki zaidi. Akafunga, akawaamrisha Waislamu wafunge, pamoja na kwamba kabla ya kufaradhisha saumu ya Ramadhan, saumu ya Ashura ilikuwa ni saumu ambayo ni ya wajib, lazima watu wafunge siku ya Ashura. Pamoja na munasaba huu, Mtume akiwatumiliza watu vitongojini, leo Ashura watu wafunge. Ambaye ameamka alikuwa hajui ya chakula awache aendelee na saumu. Mpaka Rubai' binti Muawidh sahabia asema, kunna nasum Wanusawimu sibyanana wanaj'alu lahum al-lu'ba min al-'ihn, tulikuwa tukifunga watoto wetu tukiwafungisha, wakilia twawapa mitoto ya midoli ili wapumbazike mpaka jioni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga baada ya kuwaona Mayahudi na wao wafunga, kwa kutaka kuwakhalifu Mayahudi, akawaambia masahaba, khalifu alyahud, wakhalifuni Mayahudi, musifunge Ashura tarehe 10 peke yake, sumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu. Hawa wakifunga tarehe 10 Mayahudi, nyinyi fungeni siku moja kabla ya tarehe 10 mwezi 9, na siku moja baada ya tarehe 10 mwezi 11. Au sumu yawman qablahu au yawman ba'dahu, fungeni imma siku moja kabla yake 9 na 10, au fungeni 10 na 11. Watu wa khalifu nani? Mayahudi. Mtume alikuwa apenda kuwa khalifu Mayahudi. Je, sisi leo twafuata mila zao, twafuata takalidi zao Waislamu, hali yetu itakuwaje? Nusra itapatikana vipi ikiwa twaijali ya kwamba ardhi ya Falastini ya Waislamu, ya kwamba ni ardhi haki ya Mayahudi? Hiyo nusra itapatikana wapi ayuha alahibba? Hatuwezi. Kwa hivyo saumu hii ambayo tuliieleza, ambayo Mtume alifunga akawaambia masahaba wake namna inavyotakikaniwa na ubora wafunge, sisi tumfuate Mtume. Ikiwa leo hukuafikiwa kufunga, funga kesho na Jumapili. Ikiwa unafikiwa kufunga leo, funga leo na kesho na kesho kutwa, ambao ndiyo bora. Maulama wengine wakasema ni makruhu kufunga siku moja ya Ashura peke yake. Wengine wakasema la, si makruh, lakini bora kufuata kauli ya Mtume. Na yeye mwenyewe akasema la in baqitu ila qabil la asumanna at-tasi'. Siku ya Ashura amepokea al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lam an-Nubala. Al-Imam Az-Zuhri, alim mkubwa, alikuwa katika safari. Alipokuwa katika safari, ilipofika siku ya Ashura akafunga. Watu wakamuuliza, Ramadhani wewe ukiwa katika safari hufungi, leo mbona Ashura umfunga? Akawaambia sababu Ramadhani ina masiku tele ya kulipa, iddatun min ayamin ukhar, amma Ashura hakuna siku nyingine, ni ile ile, haitokezei. Ndiyo akawa yeye ni mwenye kufunga. Halafu ndugu zangu ikhwa al-a'izza, Ashura kilichopokewa ni kufunga, si siku ya msiba. Watu kutoka Tasua na kuvaa nguo nyeusi na kwenda miguu mitupu wakidai ya kwamba waomboleza. Wamuomboleza nani? Mtume Hussein. Ikiwa kuomboleza kuko, kwa nini masahaba wasiomboleze kifo cha mtume wao, ambao mtume asema mmoja wenu akifikwa na msiba akumbuke msiba wangu wa kuondokea masahaba wangu ulikuwaje, atauona msiba wake ni hafifu. Lakini leo kwa nini ya kwamba watu wamtukua Hussein mpaka siku alikufa ya watu watoke na huzuni? Mwezi mzima watu walivyokula vizuri, hawakutani na wake zao, na ikifika siku wajikate, wajipige pige, wajiumize. Labbaika ya Hussein, qutila al-Husayn fi Karbala, dhubiha al-Husayn fi Karbala, fabki lahum mastata'at fa inna qalilan min al-musab buka'u. Yatoka wapi haya ayuha al-ahibba? Hakuna kusherehekea msiba jamani, hii si dini. Hata Wakristo pia hawana mambo haya na kuvaa mambo mavazi. Wakristo wakifiliwa wavaa nguo nyeusi, nyinyi Mashia mavaa nguo nyeusi. Tofauti baina nyinyi na wale nani? Na kuna ceremonial ya mtu akifa na nyinyi munayo. Nyinyi na wale makufar muna tofauti gani jamani? Hii ni dini au mambo mengine? Ndani ya Uislamu hakuna mambo haya. Mtume ankufa ni bora kuliko Hussein, ama sio? Ali mjukuu wake, mbona watu hawatoki siku yake wakajipiga makonde? Hii ni tambihi Napenda kuwatanabahisha watu wasije wakafadhaika na vyombo vya mawasiliano leo kuambiwa hii ni haki. La, naam, ni mjukuu wa Mtume, lakini msifanye mambo ambayo hata Mtume mwenyewe hakuyafanya. Hamuwashindi masahaba kwa kuwapenda ahlu baiti Rasulillah. اللهم التف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.